Mjue P Diddy anayekabiliwa na kashfa ya unyanyasaji wa kingono. Je, huu ndio mwisho wake? Sean Combs anajulikana zaidi kama P Diddy. Huyu ni gwiji wa muziki wa kufokafoka wa nchini Marekani. P Diddy ameteka habari katika vyombo vyote vya habari vya kimataifa duniani. Anakabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Alikamatwa hivi karibuni katika hoteli ya Manhattan nchini Marekani na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wakili wake Mark Agnifilo anasema wamesikitishwa na kukamatwa kwa mteja wake ambaye ni mtu asiye na hatia. Nyota huyo wa kimziki amekuwa akichunguzwa tangu mwaka 2023 aliposhtakiwa na mpenzi wake wa zamani Cassandra au Cassie Ventura, na tangu wakati huo kumekuwa na tuhuma mbalimbali zilizojitokeza dhidi yake. Lakini je, umewahi kufahamu undani wa P Diddy ni nani? Na je, huu ndio mwisho wake? Sean John Combs ndio jina lake halisi alilopewa na wazazi wake. Amezaliwa Novemba 4 mwaka 1969 huko New York nchini Marekani. Mama yake aliitwa Janice Combs, alikuwa ni mwalimu na mwanamitindo. Baba yake aliitwa Melvin Combs, alikuwa mhudumu wa jeshi la US Air Force ambaye aliuawa mwaka 1972 kwa risasi ndani ya gari, wakati huo P Diddy akiwa na umri wa miaka 2. Diddy alianza kufanya kazi ya mziki kama mwongozaji katika lebo ya Uptown Records kabla hajaanzisha lebo yake ya Bad Boy Records mwaka 1993 alipowasajili baadhi ya wasanii wake katika lebo yake kama The Notorious B.I.G., Mary J. Blige, Usher Raymond. Diddy amebahatika kupata watoto 7 kwa wanawake tofauti. Watoto hao ni Quincy, Justin, King, Chance, Love na mapacha Ila pamoja na Jesse. Muda sasa kumekuwa na shutuma nyingi juu ya nyota huyo ambazo zilianza kuibuka mapema mwaka jana. Tunaweza kusema mwaka 2023 na 24 siyo miaka mizuri kwa Diddy kutokana na tuhuma za unyanyasaji wa kingono alizokutana nazo. Hadi kufikia mwaka huu 2024, wanawake wanne tayari wamemshutumu Diddy kwa kuwafanyia vitendo hivyo. Licha ya kuwa wanasheria wake na yeye mwenyewe hawakuwahi kukubaliana nazo, lakini Jumatatu ya Machi 25 mwaka huu yaliibuka mapya baada ya makazi yake ya Los Angeles na Miami kufanyiwa upekuzi na mawakala wa usalama wa taifa kama sehemu ya uchunguzi wa serikali kuhusu madai ya biashara ya ngono yanayomhusisha msanii huyo. Uchunguzi huo uliongozwa na mawakala wa uchunguzi wa usalama wa nchi HSI. Tuhuma za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili Diddy ni zile zilizoanza kuvuma tangu mwaka jana. Hata hivyo, katika upekuzi huo watoto wawili wa kiume wa Diddy, Justin pamoja na King Combs, walitiwa mikononi mwa askari. Jumba lililofanyiwa upekuzi ni lile ambalo alizindulia albamu yake ya mwisho mwaka jana, The Love Album of the Great. Utakumbuka kuwa mpenzi wa zamani wa Diddy, Cassandra Ventura, maarufu kwa jina la Cassie, aliwahi kumshutumu star huyo kwa kumkaba na kumshambulia mara kwa mara na kusema alimlazimisha kufanya mapenzi na wanaume mbele yake. Pia Joy Dickerson-Neal alimshutumu Diddy kwa kumpa dawa za kulevya na kumbaka mwaka 1991. Na mwanamke aliyetambulika kwa jina la Jane Doe mwaka jana alifungua kesi akimtuhumu Diddy kuwa alishirikiana na wenzake kumfanyia ukatili wa kingono mwaka 2003 wakati akiwa na miaka 17 huku Diddy akiwa na miaka 34. Si hivyo tu, zipo tuhuma nyingine pia za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili nyota huyo. Hata hivyo, baada ya kudakwa na watoto wake, vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani vilidai kuwa mwanamuziki huyo tajiri alikimbilia katika visiwa vya Caribbean baada ya kuonekana katika uwanja wa ndege wa Opa-locka. Lakini madai hayo yalikanushwa na jarida la People kwa kudai kuwa Diddy bado yuko Marekani na hakuwepo kwenye ndege hiyo inayodaiwa aliondoka nayo hadi alipokamatwa hivi karibuni na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo. Swali la wengi ni je, huu ndio mwisho wa P Diddy ambaye ni miongoni mwa mastaa matajiri weusi wa nchini Marekani? Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.